Beki Enoch Inonga unaweza kusema kuwa alikuwepo tangu zamani katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia tunaona kuwa hili ni ingizo jipya ambalo usajili bora ambao umeweza kufanywa na klabu ya Simba Sports Club kiasi cha kuwa gumzo barani Afrika kwa jinsi ambavyo anacheza. Katika msimu ambao umepita alikuwa anaitumikia timu yake ya DC Motema Pembe na kumfanya beki huyu kuwa ni beki bora wa mwaka huo, lakini pia ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha Kongo huko Kongo. Lakini kwa sasa beki huyu anaitumikia klabu ya Simba Sports Club na ameweza kuingia katika mfumo wa kocha Didier Gomes da Rosa kiasi cha kuwa gumzo barani Afrika, na katika michuano hii ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika ameweza kuongeza kitu kiasi cha kuweza Simba Sports Club kuweza kusifiwa katika safu yao ya ulinzi na kuwa ni safu bora katika misimu miwili iliyopita, lakini pia katika msimu huu kwa jinsi ambavyo klabu ya Simba inazidi kujiweka sawa. Lakini pia tunaona kuwa klabu ya Simba kwa sasa mchezo ambao wanacheza wakiwa ugenini ni mchezo bora na ni mchezo ambao tunaona kuwa vilabu vikubwa vinafanya hivi kuweza kuwaheshimu wapinzani, lakini pia kulinda kwa manufaa, lakini pia kuweza kupata ushindi katika michezo ambayo wanacheza. Tunaona kuwa katika mchezo wa Jwaneng Galaxy beki huyu ameweza kuonesha utulivu wa hali ya juu na tunaona kuwa ameweza kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi ya klabu ya Simba Sports Club. Na klabu ya Simba katika safu ya ulinzi yao wana mabeki bora, unaweza kusema kuwa umwache nani na nani akae benchi. Kuna Joash Onyango, lakini pia kuna Kenneth Juma, unaweza kusema kuwa ni beki bora kabisa, lakini pia Enoch Inonga amezidi kuonesha kitu katika safu hiyo ya ulinzi ya klabu ya Simba Sports Club kiasi cha kuwafanya makocha wakubwa kuweza kuiongelea klabu ya Simba kwa ubora wa hali ya juu. Na tunaona kuwa katika mchezo huo wa Jwaneng Galaxy aliweza kutulia, lakini pia tunaona kuwa marudiano beki huyo hapa katika dimba la kwa Mkapa itakuwa tarehe 24 ina tutaweza kumuona tena kwa jinsi ambavyo ameweza kumfurahisha kocha Didier Gomes da Rosa, na tunaona kuwa imekuwa ni chemistry kubwa kati ya yeye na Pascal Wawa. Unaona jinsi gani ambavyo wanazuia kwa kutumia akili. Ni beki ambaye anakupa kila kitu. Unaona mipira juu kwa beki huyu hapa Enoch Inonga haiwezi kumpita na uweza kuokoa na kuiondosha katika hatari timu yake ya Simba Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa, na klabu ya Simba kwa sasa haina mbwembwe, inachohitaji wao ni ushindi na mashabiki wake wapate ushindi, na ni kikosi bora kabisa. Unaweza kusema kuwa kikosi hichi kitakuwa bora zaidi kuliko kile ambacho kimepita kwa jinsi ambavyo sajili bora ambazo zimeweza kufanywa na viongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Hii ndio Simba ambayo imekuwa gumzo na wachezaji wake wanazidi kuongelewa kwa jinsi ambavyo wana perform vizuri katika michuano hii ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Wanazidi kujiwekea ufalme wao na kuzidi kuogopeka na vilabu vikubwa na kuweza kuingia katika top 10 ya vilabu vikubwa kwa jinsi ambavyo performance bora ambayo inaonesha na klabu ya Simba Sports Club. Bwana, usisahau kusubscribe.